Kwanza mwanangu karibu.
Ah, see.
Unajua nini? Nahisi umepita mmemaliza kila kitu kule. Na kile kimekuwa, yani kila kitu kimekuwa sawa.
Ya, nimepelekwa pale ofisini, nikamkuta jamaa tukasaini pale, akanipa makaratasi, nikasaini, akaniambia kwamba hapa kazi nimepata.
Kalipa kila kitu.
Yeah, nimelipa kila kitu.
Vipi? Unajua nini mwanangu? Yaani hapa nilipo yani mpaka najishangaa mimi mwenyewe. Kwa nini kipindi nakuja mjini hapa? Napelekwa pale nilizungushwa muda mrefu sana, sikupata kazi. Karibia takriban miezi miwili, sikupata kazi yoyote. Nashangaa wewe kuona unakuja leo leo, unapitishwa ofisini, unamaliza kila kitu, unaajiriwa hapo hapo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinanishangaza, sijui kwa nini, sijui ni kwa sababu ya nyota.
Ah, inategemeana na mtu na bahati yake. Unajua kwenye maisha kila mtu huwaga anakuwaga na bahati yake.
Unajua nanilia alimbaga ka nyimbo Diamond. Aliimba nyota, nyota ndo tatizo langu, ai nyota. Eh? Sasa ndio nimekuja kukiona leo.
Ah, see.
Yaani wewe baba una nyota.
Ah, unajua mimi nilipofikishwa pale ofisini, ndio tena mara yangu ya kwanza kuja huku mjini. Nilikuwa na kauoga uoga fulani hivi, yani niliingia, sasa nikaa naangalia pale nini, yani watu nikakuta watu wengine sasa.
Ila ulishawahi kuja kwenye mji wowote ule yani tofauti na huu?
Hapana, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza hii.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio.
Sasa mbona umekuwa mjanja mjanja mwanangu, mimi nilifikiri labda utapotea, nilifikiri labda watakuja kukonge nini, lakini nimekuta baba umesimama imara, ni upo smart kabisa mpaka nashangaa nikasema huyu ni mtu ametoka kijijini, ashawahi kwendaga mikoa, ni uko da wapi?
Hapana, inategemea tu na kichwa cha mtu jinsi kilivyo. Maana mimi nilipofika pale stendi, yani kitu cha kwanza mimi nilivyoangalia wale watu jinsi walikuwa wameniangalia, nikashindwa. Yani sasa yani uko naangalia nikaona hapa inawezekana nikaibiwa hapa. Ikabidi kwanza nijibanze sehemu. Nikajibanza pale ndo nikamkuta jamaa, nikamwomba simu, akanipa simu, akaniazima na kwanza aliniazima beti kwa sababu simu yake ilikuwa inasoma kwenye button. Akaniazima beti nikaweka kwenye simu yangu, nikampigia jamaa yule hadi ndo kwa hiyo simu yangu mimi ilikuwa imezima.
Ah, unajua ila afadhali kwa sababu umeshapata kazi na umeshafika mjini, fresh haina shida, sisi tutaendelea kupambana, tutasapotiana, kila kitu kitakaa sawa. Sababu upo getoni, yani hapa pako salama kabisa, toa wasiwasi.
Lakini sasa unajua mimi nyumbani nimetoka saa 11 za asubuhi. Hapa nilipo na ubao wa hatari, yaani na njaa.
Una njaa.
Lakini kiangalia humo ndani humo hata sufuria hamna. Baba wewe hauli au?
Unajua nini mwanangu? Yaani hapa nilipofika mjini, sasa hivi nimeajiriwa sina hata mwezi. Kwa hapa unajua mpaka mwisho wa mwezi nipate mshahara. Na hapa nilikuwa nimejiegesha tu nisubirie kama mshahara kwa mwezi ili at least niende kujianzisha maisha, mimi niishi maisha kifalme. Hapa naishi yani kiselasela nini, si unajua tena.
Na mimi nimeona
Hakuna sufuria, hakuna nini, na hapa muda mwingine sina hela, nikifika pale ofisini nini na nawaambia washikaji wananipamo ngapi ngapi hizi pale ofisini, ili waje nikate mwisho wa mwezi nichukue chochote kile. Ila nisubiria mwisho wa mwezi ufike ili nijiandae maisha. Ila sasa hivi mwanangu, kama utakuwa na chochote kile, labda naweza nikakufuatia msosi.
kuna labda kuna hoteli ambazo zipo karibu karibu hapa.
Hoteli zipo hapo chini kuna hoteli.
Yaani hapa na njaa.
Na njaa inauma kweli, njaa inaga bounce.
Ya hatari yani.
Yaani haimuogopi bounce wala rahisi.
Sasa nifuatie msosi basi ndugu yangu. Hivi wewe ulikuwa chakula?
Msosi. Mimi mwanangu, mimi nilikuwa sijala. Lakini nisikie njaa.
Basi nifuatie msosi ndugu yangu.
Tena msosi.
Yeah.
Ila hiyo ile naisha msosi unaofa.
Ha?
Yaani huko si unajua hivi ushawahi kusikiaga mjini? Mjini kila kitu bei. Yaani 5,000 unakula wali maharage.
5,000? Chakula 5,000? Tena wali marage?
Na hapo akusaidiwa na kukatia vinyanya nyanya.
Ah! I say tembea uone.
Yaani
Yaani ndugu yangu 5,000 inaisha.
hapo yani wamekusaidia. Maharage wamekusaidia, wanakukatia vinyanya tena ambavyo havina hata vitunguu. Wakijitahidi sana kuweka chumvi. Yaani hapo juu mjini tunaishi kwa shida.
Sasa si nyumbani hapa. Hapa. Yaani hapa watu watano mnakula na mnashiba mpaka kingine chakula mnaacha.
Ndio maana panaitwa kijijini, hapa ni mjini. Kule mnajivunia mandizi nini, magimbi, viazi, kila kitu.
Wewe nifuatie bana, nifuatie bro.
Ila kama una buku ongeza hapa ili usishinde kwa soda.
Ah, hiyo buku sina bana. Hiyo buku sina. Wewe sikiliza, ukikuta chakula kinazidi hela. Bora tu ni soda na mandazi hapo, basi mimi nishini mweke vizuri.
Wewe msasa utaupata hapa, lakini bomba iko hapo. Utaenda ufungulie ushushe na maji. Au sio mwanangu? Kila kitu kiko sawa.
Da! I say, mimi ngoja niwe ndani mimi bana.
Poa poa, mimi ngoja nikuchukulie. Poa poa.
Haya.
Unajua toka muda ule natoka kwako pale kumfikisha yule mgeni, nilikuwa sijafika nyumbani, nilikuwa bado napita pita na zurura huko.
Ah, sasa mimi baada ya kupokea simu yako nikajua basi tu mzigo umekamilika. Na najua kitita umekileta mwanangu.
Sasa chako kipo.
Sasa hapa naenda eh?
Sasa chako hiki hapa. Lakini sasa haikamiliki mia ngapi ile kwa sababu tumesema na ingia ofisini kule.
Ah, wewe acha mambo yako mwanangu, kamilisha mzigo huu. Najua hili tumepiga refu sana. Alafu na sio yani nishakusaidia kitu.
Kwangu nimeminya, kwako nimeminya kwa ajili ya yule jamaa ofisini.
Wewe umeminya lakini nishakusaidia kitu. Mtu wako nimemtunza pale, unajua ni msawa. Alafu sasa hivi nataka kwanza mimi
Alafu ndo unataka kunipatia.
sasa unajua nini? Huyu jamaa ameniambia ana njaa. Sasa nikajua kwa sababu ni mshamba, nikamwambiaje msosi ni shilingi ngapi? 5,000.
Hii.
Tena wali maharage akanambiaje? Sasa 5,000 mimi nyumbani tunakula familia hata watu watano.
Basi mwambie juisi buku hapo ukifika kule.
Sasa hapa nafika hapa namwambiaje mwanangu? Juisi samahani ununue 2,000. Ama ndazi nitasema moja moja 500 500.
Ah, sasa hapo utakuwa umepiga na umepiga tena, kila kitu inakuwa ni dili, inakuwaje hii hujanijulishwa?
Si mjini wewe mbona mshamba, lakini na wewe bado unakaa ushamba kusoma toka kijijini. Sasa mimi kitu ambacho nakwambia, yani hapa ni mjini, andazi 500. Juisi 2,000.
Sasa kuna madili unapiga peke yako, sio?
Sio madili. Na hapa ile ya soda mwanangu. Alafu ngoja nimwambie kitu. Wewe kiteta mimi nisogee, asije akanishukia.
Basi shika, utasaidia nini?
Inafika hiyo hela.
Mzigo enda kanisa, nimeminya kidogo kwa ajili ya jamaa, nishakuelezea.
Ah, yule alipofikia jamaa yule.
Si ofisini.
Ah, ofisini.
Eh.
Sasa mimi ngoja nihesabu. Isipofika idadi yangu ambayo naitaka na kufuata mwanangu. Wewe umezoea kufanyia watu wengine, nakuja kufanyia wewe.
Eh.
Hii haina noma.
Sawa, lakini nimeanza kushtukia. Napiga dili nyingine peke yako.
Tena umenikumbusha, ngoja niweke mfukoni. Anaweza kaiona akasema
Basi bana, sasa buku mbili hapo ila na mimi na kana ni kitu, unaelewa?
kwa mwanangu kichwa kibovu eh. Yaani mimi napiga dili yangu afu nataka nikubalance.
Ah, basi baadaye mimi niingie nyumbani.
Poa poa, haina noma bro. Poa jamaa. Poa. Vipi bora umelala mwanangu? Eh. Eh? Ulikuwa umelala nini?
Se.
Uchovu. Ah, ndio mara moja tuongee kwanza hapa. Maana mzigo uliofuata si nimekuwa mwanangu. Ah! Sasa baba.
Naona umeta juisi na mandazi hapa.
Yaani haya majanga. Nimetoka hapa na nafika kwa mama Angela pale. Namuuliza chakula. Chakula chenyewe ameniambia wali maharage shilingi 8,000.
8,000?
Sasa nikajiuliza 8,000 nanunua nini? Sasa mimi nilikuwa nimezoea msosi. Eti mchele sasa umepanda. Eti umetoka kwa shilingi 2,000 umeingia 2,800.
Sawa hata kama mchele umepanda kweli wali maharage shilingi 8,000. 8,000 kabisa, yani 8,000 kabisa.
Sasa mimi nikaona kwa sababu jamaa wangu ana njaa, nikasema acha aenda atumie at least kinywaji au amesubiria muda ukifika, tateremka kule kuna magenge kule chini ya 2,000 2,000.
Ngoja kwanza, yani hapa nilipo na ubao hatari. Kwa hiyo juisi shilingi ngapi?
Ah, sasa hiyo juisi nimeinunua shilingi 2,000. Na kwa shilingi 2,000 usicheke bro. Hapa nishakwambia huu mji una mambo mengi. Yaani mpaka mimi nishauchoka, nishatamani nirudi kijijini kwa sababu hii kazi inanibana. Nikasema ah, acha niishi mjini. Ila
Sasa kama hii juisi si kijijini unanunua shilingi 600 hii.
shilingi 600.
Ndio, sasa hapo nashangaa kwa unasema kwamba ni 2,000.
Ndio maana hivi mwanzo nimekuambia tofautisha mjini na kijijini. Kijijini tofauti na mjini.
Ya, vipi mandazi na yenyewe?
Mandazi hapo nimeyanunua buku matatu 1,000.
Matatu haya. 1,000.
Alafu chenji yako ni 2,000 kwa 5,000 ulionipa. Nibakia 2,000.
Ah, see.
Na mimi nikasema hata nifanye uaminifu kwa sababu mimi nilikuwa najisikia vijanja mtumboni. Sema hata nifanye uaminifu tu nichukue 2,000 yangu.
Ah, sasa kama mjini vitu vinapanda namna hii, unaishije hapo sasa?
Eh. Tunaishi hivyo hivyo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Sasa tufanye.
Na wewe chukua moja basi ndugu yangu. Wewe chukua moja tu.
Eh, nachukua ngoja nitulize njaa tu ili muda ukifika niende nishushe na maji, maisha yanaenda, au sio?
Eh, basi.
Wewe umeshapata kajuisi baba.
Ah, see.
Ni tamu. Ndio maana zina bei. Sasa ngoja nitafute kikombe huku ndani ili nishushe na kimaji. Wewe una kasoda baba. Mimi sina hela kununua soda sasa hivi.
Umetumwa hapa. Na yule mdada niliyekutana naye kule ni nani?
Nilijua tu mke wangu kwamba nikifika hapa nitakuta ni ugomvi unaendelea. Kabisa pale mke wangu nimekueleza. Mimi yule msichana amenisimamisha barabarani, akinisimamisha kama anataka kunipa habari ya kazi, na mimi nikasimama tu vizuri tukaanza kuongea.
We ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Kwa nini asiwe mwanaume akuuliza habari za kazi awe mwanamke? Na toka lini wewe, yani mwanamke akusimamishe wewe? Kwa kipi ulicho nacho? Kwa kipi?
Yaani mke wangu,
Tafuta maneno ya kunidanganya.
mimi sikudanganyi, sio kwa nikudanganya mke wangu. Na nakujua kabisa wewe mke wangu ulivyo na hasira. Kwa hiyo mimi siwezi kudanganya. Yaani ninachokwambia ni kweli kabisa. Yule dada, sikia nikupe story. Yule dada amenisimamisha njiani wakati nakuja. Akanisimamisha, "Oh kaka, naomba usimame kidogo na nani na wewe." Nikasimama vizuri kabisa. Sasa cha ajabu mazungumzo alikuwa akiyazungumza, mwenyewe akili haikuwa hapa. Kwa sababu unajua tu shida nilizonazo, mimi napambana tafuta kazi, eh. Sasa huyu akanisimamisha akaanza kuniambia sijui unaweza kuja nyumbani, sijui nini. Mimi mwenyewe nilikuwa sijamuelewa, ndio na wewe ukafika pale. Kiukweli mimi mke wangu yule msichana, mimi kiukweli sina mahusiano naye. Na nakuahidi ukijitokeza tena ukanikuta naye, nifanyie chochote unachotaka kufanya.
Na unavyojua kutia huruma kama mtu kweli. Sasa we adhabu yako ni kufua hizi nguo. Kwanza kalete beseni.
Nisamehe basi mke wangu.
Kalete beseni kuwekee nguo ufue.
Sasa msamaha gani huwa wa kunipa adhabu kama hii?
Na vyombo vile pale utaosha. Naomba ulete beseni kuwekee nguo ufue. Usinichanganye. Wewe siwezi nikakusamea hivi hivi na kujua utarudia tena. Kwa hiyo mpaka upate adhabu ndo utajifunza.
Sasa vyombo naosha.
Leta oshie hapa. Tena nakusimamia na vikagua. Changamka, wewe unazubaa nini? Eh! Fanya haraka, kuna na nguo zangu kibao kuna bidi ufue bwana wewe. Wewe nakupa dakika nitakutimua. Unamwaga mwaga maji unajua bili yake hiyo. Changamka na lile sufuria, fata na hicho kikombe hapo. Changamka, ndo madhara ya kufugwa.
Aya, niambie mke wangu sabuni iko wapi sasa? Maana naona dodoki tu hapa.
Sabuni. Mimi tena ninunue sabuni. Yaani osha hivyo hivyo. Na navikagua, osha hivyo hivyo. Na navikagua hivyo vyombo.
Kwa na nguo mimi ndo naifua.
Utafua tena, utazifua bila sabuni. Yaani nitakagua vyombo, nitakagua na nguo. Na unazifua bila sabuni ndo adhabu yako. Wewe ukaniletea ujinga mimi.
Sasa mimi naona mke wangu ningeanza hata na nguo kwa sababu naona vyombo kama
Anza na vyombo wewe. Anza na vyombo. Usinichanganye.
Poa. Upo naendelea? Eh? Upo unamwagilia moyo.
Unapigilia hapa.
Sasa baba, ingia ndani hapa, nimetafuta maji yangu fresh nini na nini, nipo naendelea na kujimwaya mwaya hapa, lakini najisikia nimeshiba.
Yaani
Yaani andazi ambayo umenipa na haya maji niliyoshushia, nisikia tumbo tishi. Yaani hapa mpaka kesho kula.
masiala masiala.
Ukweli unajua mjini sio kwa kidogo. Sio kama nyie wa vijijini mnataka kujifukia fukia. Yaani mpaka basi. Ila sasa sisi wa kijijini kidogo tu.
Hivi yule jamaa baada ya kunileta hapa, najua umepita muda mrefu simuoni. Mimi na maana sijui ameenda wapi sasa.
Yule jamaa ana mambo mengi. Yaani jamaa unaweza, yaani nisemee kwa upande wangu mimi. Rafiki yangu sana yule. Lakini yule jamaa namuoneaga muda umeenda sana. Kwa mfano unaweza kuona leo tukamaliza hata wiki mbili na mwezi. Yule jamaa ana mishemishe nyingi. Ila kuhusiana yule usijali, atakuja. Wewe si mgeni wake sasa, najua kuwa upo huku.
Lazima niwe na wasiwasi kwa sababu mwenyeji wangu mimi simuoni sasa.
Sasa wewe kama mwenyeji wako ni rafiki yangu, tena mimi ni mwenyeji wako. Maana yake ukiwa na mimi upo salama. Kwa hiyo kuhusiana hilo toa wasiwasi kabisa rafiki yangu.
Ila shida.
Wewe jilie bata hapo na ndazi yako hiyo. Kimaliza jioni tuwe tufate wali na maharage huko, sijui watakupungukia wakufanyia 3,000 sijui 4,000. Sasa ndugu yangu, kuna kitu kwa nimesahau. Unajua tumezungumza mambo mengi sana. Tumezungumza mambo mengi mpaka yani hatuwezi kujua tumeanzia wapi tumeishia wapi. Sasa kuna jambo ambalo nilikuwa nimesahau. Hili jambo ni muhimu sana. Unajua hapa mtaani kuna mambo mengi. Alafu unajua na nini misukosuko ya mjini, huwezi kumjua mbaya au mzuri ni nani humu mjini. Wote wanaonekana ni binadamu wamekuja kutafuta, wengine ni watu wa makao, lakini wote sio wema. Sasa kuna kitu, kuna wanga humu. Kuna mizimu inatembea mchana.
Sasa baba, kitu ambacho nataka nikwambie ni kitu kimoja. Wewe nisikilize kwa makini kwa sababu hili jambo, kwa sababu mimi hapa ndo nimekuhifadhi. Tena ukipata tatizo kwa nyumbani kwenu hawanijui. Ila humu kwenye mazingira unajua mimi ndo nimekuhifadhi. Leo hii wakikuta umezulika humu ndani, lazima nitachukuliwa sheria. Na hiyo sheria wakinichukulia mimi nakuta nimeshaingia sehemu mbaya. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie ni kitu ambacho natakiwa unisikilize na ukae kwa makini. Yaani utege sikio lako unisikilize kwa makini. Kwanza kitu cha kwanza usisalimiane na mtu yoyote yule barabarani. Usiongee na mtu yoyote barabarani tofauti na mimi. Na hapa kwenye mazingira ukikutana hata akiwa jirani ukasikia na kusalimia vipi, mwambie poa. Ukisikia ameongeza na nini neno lolote lile, nenda ndani ya utulie. Maana muda wote wanaweza kukufanya msukuli. Unanielewa rafiki yangu? Hali ya mjini ni ngumu huku. Hii sehemu tunayoishi kuna wanga mbaya mno.
Sasa mimi bro, niseme kuondoe shaka. Kuhusu mambo sio ya wachawi, sio mizimu inatembea. Hayo mambo nishazoea. Yaani kutana na mzimu live live hivi, yani mambo nishazoea. Kwa sababu kule kijijini ifika ile mida ya saa 7 ile unazoona mizimu zinakatisha. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida mimi kwangu. Kwa hiyo watakuwa wamefika hapa.
Kumbe baba, yaani wewe una mambo ya kitoto. Nisiseme utoto tu. Wanataka kuniletea yani mazingaombo, usanii mwingi. Sasa wewe yani utakontrolje mzimu? Yaani unakuona alafu unasema wewe unauangalia hivi na yani kama umeuangalia hivi unakupita. Wewe unaona inaingia hiyo. Sasa ngoja nikwambie kitu. Nisikilize kwa makini. Nimeshatoa tamko. Kama utaona huwezi kufanya kitu nilichokuambia, hapo bora utafute sehemu pa kukaa sehemu nyingine. Ile kitu ambacho nimekuambia ni kwa sababu ya usalama wangu pamoja na usalama wako wewe. Kitu ambacho unatakiwa kifanye, hilo jambo ambalo nimekwambia, lifanyie kazi, usibishane na nilichokuambia. Full stop. Hapa mjini nimekwambia kuna wanga, usicheze na wanga. Wanga wa kwenu ni wa shamba kwa sababu ni kijijini, na wanga wa mjini ni wajanja kwa sababu muda wote wanaweza kukutoa kufanya msukuli. Kila yani ukakuta umeshapoteza maisha hivi hivi, umeshapata familia yako. Sasa mwanangu, ya kwangu ndo hayo.
Sikiliza basi. Naomba ondoe shaka. Sawa. Kuhusu mambo ya wanga, sio wachawi, sio mizimu. Hivyo mi kwangu niseme kwamba hawezi wakafua dafu. Kwa hiyo cha kufanya huo ni uoga wako brother.
Huo ni uoga wangu.
Eh, ni uoga wako.
Mimi nimemaliza baba. Yaani nikija kugundua unaongea na mtu yoyote barabarani au majirani, mimi kwangu nitakufukuza. Utaenda kwa mtu ambaye amekuleta hapa. Mimi nimeongea hivi kwa somo wangu na wa kwako pia. Kusana hilo, ifanyie kazi baba. Ili tuishi vizuri, ifanyie kazi. Nimemaliza, mimi nipo ndani nimetulia.
Haina shida.
Hivi hawa jamaa wananiambia kwa mwezi wanalipwa shilingi 800,000. Halafu wanalala chini. Mbona nimeanza kuwa na wasiwasi. Sitakuwa nimetapeliwa kweli hapa? Lakini hamna. Yawezekana hela yao wanaimalizia kwenye starehe. Ila mimi nachokijali hapa nipate hela nikaanzisha maisha mengine. Lakini hali niliyoikuta hapa kwa kweli saiamini. Ila nitamwomba Mungu tu anisaidie.
Bro. Bro.
Oa, vipi?
Oa. Upo kwenye kazi hapa. Unafua.
Nipo nafua mwanangu hapa.
Sasa. Simesema vibanda viko hapo juu.
Vibanda viko hapo juu. Sawa. Unaendaje sasa utapaelewa?
Sasa mtu sisi naulizia hapo vibanda viko wapi ndo naingia mara moja hapo nanunua vocha. Yaani shida yangu ni vocha hapo, nataka niwapigie nyumbani.
Shida yako vocha.
Yeah.
Sasa kitu cha kufanya, Wai wai, lakini endelea na kile kitu ambacho nimekuambia. Umeona?
Bro, acha uoga. Mimi mtu mzima, mbona unakaa vile unafanya mtoto mdogo bwana?
Lakini nilichokuambia unatakiwa kufanyia makini. Wewe hapa ni mgeni, mimi ni mwenyeji.
Sawa.
Nishakwambia hilo, nizingatie, usije ukaniletea matatizo.
Mimi najua, lakini mbona unafanya kama mtoto mdogo bwana ndugu yangu?
Oa, hilo nilizungumza linatosha.
Wewe tulia bwana.
Kama makini bro.
Tulia bwana wewe.
Kama makini ukizubazubaa, umeenda na maji. Mimi sipo.
Tulia wewe.
Haya bwana.